Ndugu msikilizaji, naendelea kuwapa taarifa juu ya mzee wa YouTube ambao amefungiwa YouTube, ambao alifanya matukio machafu kwenye ndani ya kasia. Mpaka sasa mzee huyu yupo ndani ameshikiliwa kwa sababu ya kufanya matukio mabaya alifanya na binti akiwa ndani ya kasia, ambaye binti huyo alionyesha mtandaoni akiwa anafanya picha chafu ambazo hazikumridhisha rais, akamwambia afungiwe uimbaji wake. Maana huyu mzee, unajua walio wengi mnaweza mkawa hatumjui ni mzee wa namna gani. Huyu ni mzee ambaye ni mshombeshombe, ni kama Mshomali, ni kama ni Mwarabu, ni jinsi gani, jinsi walivyo. Ukimwangalia huyu binti, kuna picha hapo nimekuwekea, unaweza ukaiangalia pia ukavuta taswira. Hebu mtazame huyu mzee, alafu pia hebu mtazame huyu binti, ni jinsi gani alivyokuwa anachokifanya. Lakini yeye huyu mzee anasema kwamba huyu mzee na huyu binti yeye ndo mke wake. Je, ndugu mtazamaji, hebu tazama ni vitu gani ambavyo unaweza kukwambia kweli akakwambia huyu ni mke wake. Kama kweli ni mke wake. Ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Lumato TV ili tuweze kukuendelea kukupa taarifa za moto moto. Mpaka sasa bado tunaendelea kukushushia taarifa zetu, usikose kuendelea kufuatilia, na pia ni kuombe usikose kusubscribe, uguse kwenye kengele hapo ili tuendelee kukuletea taarifa zetu. Ndugu msikilizaji, vitu ninavyokuambia ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Mpaka sasa huwezi kuamini, kuna mambo mengi yanazidi kutokea. Kwamba mpaka sasa kwamba alisema kwamba huyu alikuwa ni mke wake, lakini ilikuwa si kweli. Kama Lumato TV tumejitahidi kutafuta huku na kule, tumegundua kweli kwamba alikuwa sio mke wake. Hawa ni mabinti ambao huwa anakuwa nao, na ionekana kweli kwamba mabinti hawa huwa anawatumia kwenye kasino kama hizo, kwenye sehemu za starehe, na ni mzee ambaye huwa anafanya matukio mabaya zaidi, na imegundulika kwamba huwa anafanyia kitendo cha kinyume. Msikilizaji, sijui kama unanielewa vizuri, na ndiyo maana nakwambia usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Lumato TV ili tuendelee kukuletea matukio mazuri mazuri bila kuyakosa. Inashangaza sana. Huyu mzee yawenda ikawa mambo yake, mambo ya mziki huwa yanaenda kupitia kufanya hiki kitendo. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa mziki amefungiwa, ina maana hakuna chochote kinachokuwa kinaendelea mpaka sasa. Ukiangalia toka jana, ndugu wameenda kuomba kwa rais kwamba tunaomba huyu ndugu yetu muangalie kwa jicho la upande wa pili, asamehewe, kwa sababu baada ya kugundua kwamba huyu sio mke wake, kwa sababu mara ya kwanza alisema yeye huyu ni mke wake. Utoto udani Lumato TV hawakusita kutaka kwenda kumuona yule binti na kumhoji ni kweli sio mtoto wake, baada ya kuonekana mke wake yupo, na ndo alienda kwa rais kuomba kwamba anaomba wamwachie.
Maana kuna matukio makubwa yanatokea nyumbani. Mambo hayo ni makubwa, ndugu msikilizaji, ni mambo ambayo yanashangaza, ni mambo ambayo yanashangaza. Hapo nyumbani kuna mavitu yanatoka ya ajabu. Usikose kufuatilia kuhusu channel yako, itaendelea kukupa Lumato TV, itaendelea kukutaarifu taarifa za habari nzuri ambazo zina matukio ya kusisimua. Ninavyokuambia, yani anasikitisha huyu mzee, ana mambo ambayo ya ajabu. Unaambiwa jana nyumbani kwake walikuwepo simba watano, au simba wakawepo nyumbani wakamuhitaji, wanamtaka huyo mzee. Ni mambo ambayo yanasikitisha. Hivi msikilizaji, ulishawahi kumuona simba akiwa anatoa machozi? Ni mambo ambayo yanasikitisha na ni mambo ambayo ni ya ajabu. Ninavyokuambia ni mambo ya ajabu. Simba anatoa machozi, huwezi hata amini kwamba kama simba anafika uwanjani wanatoa machozi wakimuhitaji mzee arudi. Na ndio maana ilifika sehemu kumuomba kwamba mzee, tunaomba urudi. Ndio maana nakuambia kwamba mzee huyu ana mambo ya ajabu ambayo haya hajawahi kutokea. Sijui msikilizaji kama ushawahi kukutana na mambo kama hayo, ambayo ni mambo makubwa, ni mambo ya ajabu, ni mambo ambayo yanatisha, ni mambo yenye huzuni. Ndani yake kuna huzuni, lakini ndani yake kuna mambo ambayo yanakuwa yanatisha ya ajabu. Lakini pia haikuishia hivyo. Baada ya hapo mzee waliendelea kumng'ang'ania na bado amesimamishwa uimbaji wa mziki. Huyu mzee wengi wanaweza kawa hawamjui. Huyu anaitwa ni mzee wa TikTok, na ndio jina lake ali maarufu, akiitwa mzee wa ali maarufu, mzee wa TikTok. Yeye mzee ni muimba kasino au ni muimba bendi. Ni mzee maarufu sana, mzee wa Kigoma, ali maarufu sana kwa Tanzania, ali maarufu, hakuna dunia ambayo isiyomjua.